Weza kumshusha ndani ya Bongo Tanzania Perfect Chikwende Talenda ndani ya kikosi cha Simba akiwa na uhakika wa kushiriki ligi kuu, lakini nyota huyo ama nyota mwingine wa mabingwa hao watetezi ametua Tanzania na kwa kiasi kikubwa na mimi nataka kufahamu ikoje na nini ambacho kinaendelea. Chikwende tayari ameshaanza mazoezi ndani ya kikosi hicho mara baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili. Wataungana na Francis Nyambura Kahata wenye ushikaji mkubwa na Meddie Kagere kusaka ushindi ndani ya Simba Sport Club. Karibu sana popote pale ambako upo katika taarifa mbalimbali za kimichezo, uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani pia Voice Kitaa TV ni kuchambulia na kukujuza taarifa hizi, lakini pia kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Imekuwa ikielezwa kuwa Kahata jina lake lipo ndani ya ligi ya mabingwa Afrika, huku Chikwende jina lake likiwa ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Kahata ambaye pia kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri sana wakiwa na wekundu wa Msimbazi Simba awali wakati wanasajiliwa, lakini kwa sasa ni kama alipoteza nafasi na namba katika kikosi cha kwanza cha wekundu hao wa Msimbazi Simba mbele ya kocha Sven Vandenbroeck ambaye kwa sasa sio kocha tena wa wekundu hao wa Msimbazi Simba, ni kocha wa FAR Rabat ya Morocco. Francis Kahata ambaye ni raia wa Kenya amerejea ama alirejea Januari 25 mara baada ya kupewa mapumziko mafupi na bosi wake mara baada pia kumaliza kazi ya kusaka kombe la Mapinduzi ambalo pia lilikwenda kwa watani zao jadi wakiwa Zanzibar, ambao naye pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji bora wa mashindano hayo ya Mapinduzi kule Zanzibar iliyopigwa kwenye uwanja wa Amani, na yeye alikuwa ni overall wa wachezaji bora. Hata ambaye msimu wa 2020 2021 amekuwa mgumu ama umekuwa mgumu kwake kutokana na kutokuwa na uhakika wa namba katika kikosi cha kwanza. Inaelezwa kuwa mkataba wake ambao unaonekana kumeguka, anasepa mzima ndani ya kikosi hicho endapo mkataba huo utamalizika. Ukitazama ni moja kati ya wachezaji wa kutegemewa, lakini wa kutumainiwa pia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ziko taarifa sasa zinazomhusisha na upande wa pili wa watani hao wa jadi. Alikuwa amepewa dili la kwenda ndani ya Azam Football Club kwa mkopo, ila aligomea, huku mabosi wa Simba wakigoma kuweka wazi hatima yake ya kiungo huyo mwenye rasta kichwani, lakini pia mwenye aina yake uchezaji, na mara nyingi wamependa kumuita mguu kijiko. Namna yake ya kucheza na mguu wake wa kushoto, miongoni mwa wachezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri sana kwa maana ya namna ya utumiaji na ball language yake inazungumza ni kwa kiasi gani amekuwa na kiwango cha hali ya juu na ni mchezaji wa aina gani. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amesema kuwa swala la wachezaji watakaoachwa na timu hiyo kwa sasa sio wakati wake, kwa kuwa timu inafikiria makubwa ndani ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hivyo anachokitazamia kikubwa ni namna ya kuweza kufanikiwa, lakini pia kuweza kufanikiwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kahata mwenyewe anasema kwamba sijajua hatima yangu ndani ya Simba mpaka pale itakapozungumza nao, kwa kuwa mengi yanasema juu yangu, lakini bado yeye binafsi hajafahamu hatima yake inaweza kuwa ipi, nini ambacho kinaweza kuwa sehemu ya kari yake hii, lakini pia akiwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Nilikuwa nasema kwa swala la kutolewa kwa mkopo, kuna swala la kuvunjiwa mkataba, hilo mimi sijui. Ninachojua ni kwamba mimi ni mchezaji wa Simba kwa sasa, kwa kipindi hichi ambacho yeye anazungumza kuweka bayana, huku akifahamu fika kabisa aina ya changamoto anazokumbana nazo kwenye Kombe la Mapinduzi. Aliweza kuonyesha makeke yake akiwa chini ya kaimu kocha mkuu, namzungumzia Hussein Matola, mpaka kufanikiwa kuweza pia kuibuka kuwa mchezaji bora wa mashindano hayo, kitu ambacho pia kwa kiasi kikubwa ambacho kinatengeneza uwezekano pamoja na uwezekano mkubwa wa yeye binafsi pia kuweza kujiunga na klabu iwayo yote kwa kiwango ambacho alifanikiwa kuweza kukionesha. Lakini zimekuwemo taarifa sasa kuanzia pale ambako ilitajwa kwamba Kahata huenda akawa hapati nafasi ya kutosha katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Watani zao wa jadi, inazungumzia Yanga ya Dar es Salaam, inahitaji huduma ya kiungo huyo ambaye kwa kiasi kikubwa pia anaonekana kocha Cedric Kaze ni kama ameanza kuulizia kama watamwacha basi aweze kuendana na uwiano baina ya hicho. Lakini ukiangalia ulingano wa namba anayevaa uwanjani, namba 25, alishawahi kufanya hivyo pia Emmanuel Arnold Okwi kwa kipindi hicho wakati anakipiga Simba, Na baadhi ya mambo yalivyokwenda, na mwisho wa siku pia aliweza kujiunga na miamba hao wa soka na kuchezea kwa pande zote mbili. Nafahamu kwa ma professional swala la mkwanja ndo kila kitu. Kwa hiyo yeye atakachokitazama ni kwa namna gani ambavyo dili hilo litakavyokwenda na kuweza kufikia kwenye wakati ambao unaweza kuwa na muda mzuri sana kwake. Lakini hata viongozi wa Simba pia wamekuwa wakilikwepa kwepa jambo hili kulizungumzia kuhusiana na Francis Nyambura Kahata, pale ambako mkataba wake utakapomeguka ama kuweza kumalizika, basi ataachana na miamba hao wa soka na kujiunga na wana Jangwani kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani. Hii ndio taarifa ambayo nadhani hata wenyewe pia hawatoifurahia, kwa maana ya kile ambacho kinaweza kutokea kwa pande zote mbili pale wanapotokea kwa wapinzani wako wa karibu na kujiunga nao. Hii inakuwa ni kama silaha kwa upande huo, na kwa kiasi kikubwa pia nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vinaweza vikaleta moja ya mtafaruku mkubwa, hasa kipindi hichi ambacho kocha mpya kabisa ambaye anakuja na huenda kama atavutiwa naye akawashauri Simba kuweza kumbakisha, lakini tetesi na taarifa za awali zinaeleza kabisa kwamba pale atakapoachana na wekundu wa Msimbazi Simba, basi ziko taarifa za wazi kwamba anaweza kujiunga na Yanga Dar es Salaam kama sehemu mojawapo pia kuendeleza mapambano yake nchini Tanzania tangu alipojiunga na miamba hawa wa soka hapa nchini akitokea nchini Kenya Gor Mahia. Alikuwa na kiwango bora bora kabisa ambacho nadhani wengi wanafikiri kama kile ambacho kinaweza kuwa kwenye mwendelezo, lakini pia kutazamia na kuona nini ambacho kinachukua nafasi. Lakini yote kwa yote tunatazamia kwa kiasi kikubwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye hawezi kukosa nafasi kwenye vikosi kadhaa hapa nchini Tanzania, lakini pale tu itakapofikia labda kwenye masuala ya kulipwa ndipo ambako kunaweza kuwa na tatizo. Lakini kwa upande wa Yanga sina shaka sana kuhusiana na hilo wala wasiwasi, kama watahitaji huduma yake basi huenda wakafanikiwa kuweza kumpata, lakini pia kutengeneza uwezekano wa kuwa mmoja pia ya mchezaji na kutengeneza uwezekano pia wa yeye kuendelea hapa nchini, kwa maana ni mmoja kati ya sehemu ambazo zinaonekana pia kuweza kutengeneza mazingira mazuri. Baadhi ya mashabiki wa Simba nadhani pia kwa hii sio taarifa nzuri sana kwa maana ya mchezaji huyu kuhitajika na Yanga. Kwa upande wa Yanga nadhani kama kuna uhitaji wa mchezaji huyu ni faida kubwa zaidi kwa sababu ya aina ya uchezaji wake. Ni mchezaji ambaye amekosa nafasi kwenye kikosi cha Simba, lakini anayo quality ya kutosha ya kucheza kwenye kikosi kiwacho chochote cha VPL, na wakati mwingine unaweza ukafikiria popote pale kwa sababu ya ni mchezaji ambaye ni game changer, ana aina yake ya uchezaji wa tofauti, slow but sure, na kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa akivutia kwa staili yake ya uchezaji. Yuko slow lakini akifahamu ni kitu gani ambacho anastahili kuweza kukifanya. Francis Nyambura Kahata Kachi ndani ya klabu ya Yanga.